Sasa no, kuna tukio ambalo lilipigwa bwana na kitu fulani kuhusu watoto wa 2000.
Hao viumbe hao.
Miaka 2000 kwenda huko. Kwani kwa mimi
Hao viumbe ni kama tunazungumza stori za alien. Mimi huwa naamini ndio hao viumbe.
Kwa nini?
Wanaongea kwa coding. Wanatumia lugha ambazo huwezi elewa, Obedi.
Lugha gani sasa?
Wewe ashumu una chat na mtu, una kiumbe cha 2000.
Mtu upi sasa?
Una chat nacho, inatakiwa mkutane sehemu. Sasa umekaa una midadi yako unakisubiri, unatumia message imeandikwa 208. Coding hizo.
Maana cha 2008.
Si 2008, hiyo ni 208.
Aha.
Lakini kumbe maana yake ni tuonane. Yaani 22008 8 tuonane.
Ah. Maana muonane.
Sasa hivyo kweli viumbe vya kuviamini vinaongea lugha za alien.
Si sasa kilikufanya nini sasa kwanza? Baada
Haya mambo mabaya. Nidhamu pia, swala la nidhamu ni chache, Obedi.
Kwa nini?
Yaani assume, yani uko wapi? Aha. Unakuja au hauji? Kwanza nishachoka kusubiri, mimi naondoka.
Kinakuwa kinakupigia mkubwa au?
Sasa ukifikiria gap la umri wako wewe na wako katoto cha 2000, hata katikati kuongeza kuwa na kaka yake.
Sasa kachemka nidhamu inatoka wapi angali yenyewe ndio leo mnaharibu nidhamu. Yaani mnaharibu nidhamu. Wewe cha 2000, wewe umri wa mwaka 90 huko 80 una kidini cha 2000.
Sisi tukiwa tunakuwa tuliambiwa mwanamke unayepaswa kumuoa mzidi gap la umri fulani hivi. Kwa hiyo kwenye kuoa procedure ya kwanza ni kutafuta. Kwa sasa tutatafutaje bila kujaribu majaribio kama?
Ka 2000 sasa ndio yako.
Na anakula mbolea unalikuta lirefu hivi, kumbe la 2000.